Yes, tunaendelea na eneo ambalo tulikuwa tumesalia kumalizia, na hapa ni kuangalia tools zingine hapa chini, na kama ambavyo tunaona vocal yetu ni hii hapa.
Ya, kama ambavyo tunaona hapo.
Kuna hii hapa. Hii hapa ni kidude ambacho kinatuonyesha kwamba tuna option ya kustop hii sauti yetu hapa tukiwa tumeiplay, lakini kuna hii hapa kazi yake kubwa ni kuplay.
Ya, kama ambavyo tunaona hapo.
Ukiwa na play, ukiklik hapa ina stop, sawa. Au ukiwa ina play, ukiklik hapa ina pause.
Ya, kama ambavyo tunaona.
Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya pause. Hii pia play tena nyingine hapa inakuwa inafanya nini?
Ya, kama ambavyo tunaona hapo vocals zinaingia.
Ina pause. Hii tunaiona hapa inaitwa play looped, yani yenyewe kazi yake ni kuloop sauti yetu, kwa maana inakuwa inajirudia rudia. Kwa mfano ngoja tu play hapa, ukiklik hapa unaona sauti inavyofanya, kwa inaenda ikifika mwisho inarudia.
Ya, kama ambavyo tunaona hapo vocals zinaingia vizuri kabisa, na hivyo ndivyo ambavyo tuko tunahitaji tupate vocal ambayo iko sawa. Ya, kama ambavyo tunaona hapo vocals.
Umeona eh? Yani inaenda ikifika mwisho inajirudia yenyewe automatic. Ndio maana ya ku click hiyo loop play.
Ya, kama
Ukitaka kuondosha basi uta click kama hapa hivi, hapo uta stop, hapo itakuwa haiwezi tena kufanya.
na hapo vocals na hapo vocals zinaingia vizuri kabisa, na hivyo ndivyo ambavyo tuko tunahitaji tupate vocal ambayo iko sawa.
Umeona eh? Imetulia kabisa. Kwa hiyo hiyo ndo looped play inavyofanya kazi. Lakini kuna hii hapa. Hii kazi yake ni kurudisha kasa nyuma, yani kwenye starting point hapa. Lakini hii ni kuichukua hii kasa kuipeleka mwisho kabisa. Ukiklik hii, umeona kasa yetu imekuja huku moja kwa moja. Lakini kuna hii hapa. Hii ina maana unasogeza kasa yako kwenda nyuma, ku rewind kidogo kidogo. Unaona nikikliki inatembea. Hii hapa. Naiona watu iweke kwa hapa, naona ndio itaonekana vizuri. Unaona nikipeleka huku inarudi, lakini nikipeleka huku pia inafanya nini? Inakuwa inaenda mbele. Kwa hiyo kwenda huku ni forward, huku ni rewind. Ndio kazi yake hiyo kubwa zaidi. Lakini hapa hii kazi yake ni kurekodi. Ikiwa kwa mfano sasa ndo hatuna vocal, let's say iko hivi, unapotaka kurekodi baada ya kufungua uwanja wako, hapa ndo sehemu ambayo itakuruhusu kufanya hilo zoezi. Pap, ukipiga hiyo kitu unaona nikizungumza hapo sauti ina rekodi moja kwa moja kama hivyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunaweza tukafanya. Lakini kuna hii hapa inaitwa zoom in. Ina maana hii inatanua kwa tuseme kwa upana, yani inatanua kiupana hivi, ndio wanaita horizontal bila shaka. Kwa hiyo inatanuka kiupana hivi, lakini ukikliki hivi unakuwa unaifinya. Sasa kwa mfano unataka kukata sauti eneo kama hili, yani vocal yako iko hivi, unataka kukata sauti hapa ili usiathiri lakini wave yoyote, si ndio? Utahitajika kui expand kwa kupitia hii hapa, ambapo wenyewe unaweza ukatanua kama hivi pap. Umeona kasa yetu hii hapa, ukitanua hivi vocal unaiona kwa uzuri kabisa kama hivi. Na unapoitanua kwa kawaida hii kasa ina tabia ya kwenda huku. Sasa ili uone pale ambapo umelocate kasa yako, unachotakiwa ukifanya unaisogeza hii hapa kwenda huku, umeona, mpaka unaiona sawa. Kwa hiyo ukitaka kuifinya irudi kama ilivyokuwa awali, utatumia hii hapa ya negative, sawa. Vile vile ni na hii hapa nayo inachofanya inatanua kwa kwenda juu, unaona mawimbi yanakuwa makubwa, lakini hii inadogosha mawimbi yanakuwa yana membamba fulani. Kwa hiyo ni zoom in vertically na hii hapa ni zoom out vertically. Tunaelewana vizuri? Safi kabisa. Lakini kuna hii hapa ambayo hii tunaita ni zoom in upande wa kushoto huku, into left edge selection, ambapo inakuwa ina expand kuelekea huku. Umeona? Na hii hapa inakuwa expanded kuelekea huku kulia. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tunaweza tukazitumia hizi kwa haraka haraka. Bila shaka tumesomana vizuri kabisa hapo. Sasa katika hatua itakayofuata tutakwenda sasa kuendelea na kitu kingine kabisa. Usiache kutufuatilia.
Kupitia channel hii hii. Like, share, comment ili kila mmoja naye apate kung'amua chochote kitu kwa wale ambao utashare kwao link hii hapa. Lakini pia unaweza ukatoa maoni yako pia kwa chochote kile ambacho ungependa tukifanyie kazi pia vile vile nikiweke kwenye listi ili muda utakapofika basi niweke somo hilo moja kwa moja tuangazie ni namna gani tunaweza tukalifix. Kwa hiyo tutakuja sasa rasmi kuendelea na zoezi lile la kurekodi pamoja na kufanya editing na matumizi sahihi ya hizi tools ambazo tunaziona hapa ambazo tayari tumeshaona matumizi yake. Sasa tunaenda kuzitumia sasa official namna gani zinafanya kazi. Hapo sasa mambo ndio yatakuwa bulbul.